Leo ni siku ya pekee, ni siku ambayo imejaa furaha kubwa sana kwa wale ambao wanatarajia kuvikwa makanzu, lakini pia ni furaha kwa wale ambao wanawaandaa ili wafikie hapa kwenye kuvikwa makanzu. Ni furaha pia ya wazazi ambao waliwatuma wakiwasindikiza kwa sala na kila kitu walichokuwa nacho. Ni furaha kwangu pia kama askofu kuona kanisa linaongezewa watendakazi ambao wako tayari kuvaa kanzu ili watumikie. Na kwa sababu hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye aliwaita. Kwa hiyo ibada yetu yote lengo lake ni hilo la kumshukuru Mungu aliyewaita, lakini pia kuomba aendelee kuwaimarisha wote mliowatangulia kuvaa makanzu na wale watakaovaa makanzu, ili siku moja wote mfikie kuwa mapadre. Leo nitajikita zaidi kwa kuangalia vazi lenu, na nitakapokuwa naongea uangalie vazi lako ulilonalo. Naona nianze na wito, kwa sababu huwezi kuvaa kanzu kama huna wito. Sasa naomba kama kuna mtu hapa anasema magari, ukimuuliza mtu anayejua Kiitaliano zaidi kuliko mimi, atakueleza maana ya magari. Sio magari yale unayosafiria kama bodaboda au kama daladala. Magari maana yake inategemea. Hakuna cha kutegemea katika mambo ya wito. Mungu amekuita. Sio kwamba it depends, kina depend on nini? Inategemea, hakuna cha kutegemea. Mungu ameshakuita. Unachohitaji kusema ndio, fiat kwa mapenzi ya Mungu. Lakini kama Mungu akiniita nitakuwa pale, ameshakuita zamani kabla hata hujafika, na wewe ulishaitikia. Kwa hiyo leo hii tutaangalia wito, kwamba wito ni zawadi ya Mwenyezi Mungu kwa kijana anayemtaka awe padre, bila kijana huyo kuwa na mastahili. Huwezi kusema mimi ameniita kwa sababu nilikuwa na akili nyingi. Hivi akili kakupa nani? Au ameniita mimi kwa kuwa nina muonekano mzuri, muonekano mzuri kakupa nani? Mungu haiti mambo watu wa kumtumikia kwa kuangalia muonekano wa nje. Mungu haiti watu kwa muonekano wa ufupi au urefu, uongeaji mzuri au uongeaji si wa namna gani. Anakuita kwa sababu wewe amekuchagua wewe wake umtumikie. Kwa hiyo wewe ujisikie kwamba umeitwa. Swala la sijaitwa au nimeitwa limeshaisha, umeitwa. Na kwa sababu aliyekuita ni Mungu. Umesikia katika wito wa Samueli. Aliyemuita si Samueli. Aliita, yani Samueli hakujiita mwenyewe. Aliyemuita sio Eli baba yake. Aliyemuita ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huwezi kusema baba yangu akitaka magari, maana yake inategemea, naweza nikaendelea. Lakini akisema mwanangu, hebu angalia mali nilionayo, hebu angalia wanaokulilia wangependa kuwa na uzao wako, waambie Bwana, hayo mimi siyaelewi, Mungu ameniita kuwa mtumishi wake kama padre. Kwa hiyo unawajibika kwa Mungu katika wito wako, unawajibika kwanza kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Sije ukasema nawajibika kwa mzazi, nawajibika kwa kaka, ndugu na jamaa na marafiki zako wengine. Hapana, unawajibika kwa Mungu kwanza, na si kwa wazazi na watu wengine, kwa mfano vile kwa mfano wale walionacho. Kwa hiyo mwanangu, kiwa padre mimi nitakupatia gari, na kama wakati huo watakuwa wanahitaji helikopta na yenyewe nitakupa. Mwambie asante, hayo yote sihitaji, mimi nataka kwenda kumtumikia Bwana, nipate 0% ya vitu, lakini nimpate yeye. Wito Upokee kama zawadi hiyo kutoka kwa Mungu kwa furaha, na uipokee kwa shukrani, kwa sababu Mungu ndiye aliyekuita na Mungu ndiye anayekusaidia katika safari yote ya wito wako. Umuombe kila mara kwa maombezi ya Mama Yetu Bikira Maria uweze kuimarika katika wito huu mtakatifu wa mafrateli kuwa mapadri, na usiruhusu kitu chochote kikunyang'anye zawadi yako hiyo ya wito. Niongee vizuri, niongee polepole. Hapa hakuna polisi, naamini hivyo. Lakini hata kama angekuwepo, ungemwambia polisi, kuanzia leo tunakuvua magwanda yako yote hayo na nyota tunaondoa mabegani, atalia wewe usiku mzima na utambembeleza hata acha, kwa sababu umemnyang'anya cheo chake, kula yake, maisha yake yote yanategemea hilo vazi lake. Alafu wewe siku moja uje utuambie naomba nirudishe vazi. Wewe afadhali usiniambie mimi, kwani lina miiba. Kwa hiyo usiruhusu kitu chochote kikunyang'anye vazi lako hilo ambalo utapewa leo hii, kwa sababu ni ishara ya wito, tena wito wa mtakatifu katika kanisa. Ndivyo unavyoanza. Twende polepole tukitafakari wito na tukitafakari kanzu, tutafikia hapo tunapomaliza. Tuanze na maana ya seminari. Maana ya seminari na mseminari. Seminari ni kitalu cha kusia mbegu kilichoandaliwa vizuri, si kwa mbolea, bali kwa walimu wazuri, walezi wazuri na wafanyakazi wazuri. Ni kitalu kilichoandaliwa vizuri na Mwenyezi Mungu pamoja na Mama Kanisa kwa njia ya kuwapatia walezi wazuri. Katika Tanzania wamechagua hawa wakaona wanafaa. Kwa hiyo kama unaona hawafai, na maana wewe ndio hufai, una kasoro. Kwa hiyo nawapongeza sana ninyi mliohitimu mpaka mkapewa shahada na wengine wamepata shahada za uzamili na kadhalika. Ndio maana mko hapa. Kwa hiyo ninyi ni walezi ambao mmeaminiwa na Mama Kanisa, na nyinyi ule wake utakao wakataa au kuwaonea wasiwasi. Kwa hiyo nyinyi hapa ni seminari, ni kitalu ambapo Mama Kanisa pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo wanamuunga Bwana wetu Kristo mkono kwa kusiha mbegu itakayozaa matunda bora ya watendakazi katika shamba la Bwana. Na nimesema watendakazi hao ndani ya seminari, ndani ya kitalu, nao ni wazuri. Si walimu walezi tu ambao wanazungumza ni wazuri, na watawa wanawapatia wazuri, na wafanyakazi pia wanawapatia wazuri. Na ninaposema uzuri usiangalie uso. Unajua mambo haya mwingine anasema mambo yako relative, hakuna cha relative hapo. Wazuri nikiwa na maana kwamba wanaelewa lengo lako, na kwa sababu hiyo hawatakutoa kwenye lengo lako. Huo ndio uzuri ninaozungumzia. Na mtu anapochaguliwa kufanya kazi hapa, kama alikuwa ni hiyo jinsia hii ambayo sijui, na nguo yake atairefusha, hata kabla hujamwambia refusha, anasema unanipeleka wapi? Kufanya kazi seminari. Hii nguo najua kwa uhakika hawataikubali. Kwa hiyo anakuwa ameshajiandaa vizuri kuwa mfanyakazi mzuri. Utakuta amesharefusha. Utawapata wapi wangapi ambao wanavaa nguo wanaikanyaga? Hakuna.
Kwa hiyo mtu anajiandaa vizuri aweze kuwa chombo kizuri cha kusaidia walio katika kitalu ambao ndio nyinyi waweze kufikia wito wake. Kwa hiyo mwashukuru wafanyakazi na walezi na watawa na kila mmoja anayefanya kazi nanyi, kwa sababu naye anafanya kazi ya kuwasaidia muweze kufikia lengo lenu la kuwa mapadre. Ndugu zangu, mseminari ni nani? Mseminari ni mbegu nzuri inayosiwa katika kitalu. Wewe ni mbegu nzuri ambayo mama kanisa anaisia katika kitalu, ndicho seminari. Kwa hiyo jione kama mbegu nzuri, na mbegu nzuri inatambulikana kwa jinsi inavyopokea mbolea. Mbolea ndio malezi unayopewa na walezi wako. Tuone sasa maana ya walezi katika seminari. Ukitaka kuelewa walezi na kazi yao vizuri, rejea Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 28 hadi 30. Walezi katika seminari ni wafanyakazi hodari wa Mwenyezi Mungu, mmiliki wa kitalu. Mimi sijui wote kwamba historia yao ilianzaanzaje, lakini wale ambao wametokea jimbo hili najua wote wamewahi kuwa maparoko, na hakuna mtu mzito kama paroko. Katika maongozi ya jimbo, paroko mtu mzito sana. Kwa hiyo ni malezi ni wafanyakazi hodari wamiliki wa kitalu, yaani Bwana wetu Yesu Kristo na baraza la maaskofu ambao wametumwa na Kristo kufanya kazi hiyo. Mungu huwatumia maaskofu na walezi, yaani mapadre katika seminari, kuendeleza kazi ya kusia mbegu na kuipalilia katika kitalu, yaani seminari, ili wapate kuzaa matunda bora kwa ajili ya uinjilishaji wa mataifa yote kama Kristo anavyoagiza wafuasi wake katika Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 18 hadi ya 20. Na kwa sababu hiyo tuwasikilize, tuwapende na kuwatii. Na utii wako uwe utii unaotoka ndani, si utii mwoga. Na sasa tuende kwenye kiini chenyewe. Kanzu lako wao umelishona vizuri au vibaya, ndio hilo hilo. Mimi sijui mambo ya ushonaji, lakini nataka nikueleze maana ya kanzu. Kanzu ni alama ya kiwakfu, ni alama ya kiwakfu ya mwenye vazi kwamba ametengwa kwa shughuli maalum na takatifu kwa kanisa ambalo Kristo ni kichwa chake. Kwa hiyo ni ishara wazi ya kiwakfu ya mwenye vazi, ili afahamu kwamba ametengwa kwa shughuli maalum na takatifu kwa kanisa ambalo Kristo ni kichwa chake. Ni vazi la kichungaji, si vazi la kazi nyingine. Na hapo lazima nitue kidogo na waeleze kwamba maana yake nini ninaposema ni vazi la kichungaji. Kuna watu wengine tunawazoeza mambo. Kuna watu wanakula pilipili, Tanzania anakula peremende. Pilipili ina uchungu ndugu zangu, lakini mtu mwingine anakula kama anakula peremende. Kwa hiyo msije tukawazoeza watu wakazania mavazi yenu ni mavazi ya kawaida, na kwa sababu hiyo unalikuwa umelivaa wanakuita kufanya kazi za kawaida. Kuna kazi za kichungaji, kuna kazi za kipadre, ndizo zinazohitaji kanzu kama hii mnayovaa. Lakini kazi za mama ntilie, za michuzi na kachumbari, usizivalie kanzu. Watu nawagawia michuzi na kachumbari na pilau na nini, na kwenda kuvaa rasmi, unavaa kanzu. Waachie akina wenyewe.
Mambo ya kuvaa kanzu rasmi, unakwenda kugawa konyagi. Mwingine anasema mzee, hebu achia hapo. Kwa kweli niachie hapo. Wewe unakwenda kugawa vitu vya namna hiyo, unavivalia rasmi kanzu, unakwenda hebu shika hapa baba, nije nilipue. Wewe unakwenda kulipalipua, umesomea wapi hayo? Mtunga ndio wanapofundisha hayo mambo. Kama hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya mambo ya kulipua hayo mambo mashampeni, basi unaweza ukasaidia, hata akikuchukua sawa, atakusubiri tu. Lakini ninachotaka kusema, ili kanzu ni kwa huduma za kikanisa, na kwa sababu hiyo tunapolivaa tunajua kwamba tunakwenda kwa huduma za kikanisa, kusali, kuendesha ibada na mambo kama hayo. Tusizitumie katika mambo yasiyo ya kikanisa, yasiyo ya kichungaji. Pili, vazi hilo ni kitambulisho cha mtoa huduma za kidini. Baada ya mseminari kuwa padre, kanzu hilo hilo ni ruhusa kulitumia kwa huduma za kikuhani. Unaweza kulitumia hilo kanzu kwa huduma za kikuhani, na kwa sababu hiyo uliheshimu, ulipende na kulikae daima safi. Mimi sijawahi kuona mtawa ambaye amevaa kanzu nyeupe ikiwa ina doa. Kwa hiyo na kanzu lako ulitunze liwe safi, kwa sababu kwa huduma za zinazohusiana na Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa ni kitambulisho cha huduma za kidini, ionekane hivyo kwa watu na kwako pia. Kadiri inavyowezekana, kanzu lako lisiwe la michezo. Sasa twende kucheza volleyball, ukavuta kanzu juu unasema twende kazi. Kanzu lako si la michezo. Kazi lako si la kuhudumia mambo ambayo si ya kanisa rasmi. Na ujue kwamba ni kikwazo kikubwa kutoheshimu kanzu lako. Lazima kila mara lionekane limetundikwa vizuri kwenye msumari au limefuliwa vizuri na kunyooshwa vizuri, na linapovaliwa livaliwe lionekane vizuri. Ni kosa kubwa kwa mwenye kanzu, na mimi nasema ni kosa kubwa kweli kweli, kuvaa kanzu alafu ukaonekana umelewa. Ningekuwa na kuhutubia kwa lugha ya Kifaransa ningesema hiyo ni dhambi nyambata. Maanake dhambi kubwa sana. Unavaa kanzu alafu unaingia tena, ngoja nisieleze zaidi. Kwa hiyo huwezi kulivaa kanzu alafu kaingilia mambo ya ulevi. Kuna kidogo tu basi kwa heshima yako. Na uwezi ukalitundika mahali fulani ili ukatende sijui kitu gani. Mjue kwamba hili ni nguo takatifu, hii ikukumbushe umuhimu wa wito wako na kujali sana upendo na thamani ya wito wako. Kanzu tunalowapa lina mshipi. Mshipi huo uone kama ishara ya kujifunga na kujiimarisha kumtumikia Mwenyezi Mungu kama mhudumu wa kanisa katika kazi za kidini. Jifunge, uimarike, utumikie. Kwa hiyo ujue kwamba hili kanzu inakusaidia kutambua tangu mwanzo kwamba wewe ni mtu ambaye sakramenti yako ya upadre itakuwa ni sakramenti ya huduma. Kwa hiyo nikukumbushe kila mara unapokuwa umelivaa kwamba mimi ni mtu wa kuhudumia kanisa. Halafu kanzu lako ulione kama ishara ya kujifunga kwa usafi wa moyo. Ndio maana kanzu lako kila mara ni nyeupe. Rangi hiyo imechaguliwa kwa makusudi ili kukusaidia kuelewa kwamba unapaswa kulinda usafi wa moyo. Na mimi mara nyingi huwa napendelea sio kuzungumzia juu ya usafi wa moyo, nataka tuende zaidi ya usafi wa moyo kama ndivyo kwenda zaidi.
Kwamba ikukumbushe umuhimu wako wa kuishi ubikira. Mkisali sala ya kanisa utasema unasikia takatifu fulani Lucia bikira na shahidi, bikira na shahidi. Sasa wengine wanasema utasema bikira na msafi wa moyo, ndivyo vimeandikwa huko. Nataka kusema nini? Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma, anawaita wazuri, lakini na wengine wenye kuchechemea, hakuna anayestahili. Lakini baada ya kuitwa ujione kwamba sasa unapaswa kutunza usafi wa moyo, unapaswa kuishi maisha ya ubikira, the untouchable, always pure. Baada ya Mtakatifu Paulo, kabla ya Mtakatifu Paulo kuongoka tarehe 25 Januari, mnaikumbuka, alikuwa amefanya mabaya ya kutosha. Yaliyoandikwa yale mengine labda hatuyajui, lakini yaliyoandikwa ni kama alikuwa anaua na anafurahia kuona Wakristo wanakamatwa, wanapewa kwa magerezani, wanateswa na kadhalika. Hayo yote ni mapungufu. Inawezekana na wewe pia ulikuwa na mapungufu yako katika kazi yako kabla ya hujawa frateli, lakini baada ya kuwa frateli, hayo Mwenyezi Mungu amekuondolea yote. You are like a virgin. Na kwa sababu hiyo tunza usafi wa moyo kwa kuanzia hapo kusonga mbele. Uwe kama Mtakatifu Paulo anasema, nikiangalia nyuma niangalie nini tena cha kunifaa? Hakipo. Lakini nachuchumalia ya mbele ili nilipate taji lile la wale waliopambana kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo na wewe usiangalie nyuma, yasahau ya nyuma mapungufu yako. Songa mbele kwa kanzu lako, nikusaidia kukumbuka umuhimu wa kutunza usafi wa moyo. Mshipi wako ukuwie utayari wa kutumikia popote unakohitajika. Ukimshika mwenzako mshipi hapo walipo, ukamvuta, ataka asitaka atakufuata tu, kwa sababu amejifunga, na ukimvuta basi anakufuata, atafanyaje? Ng'ombe ukishamweka kamba shingoni atakufuata unakokwenda. Kwa hiyo na nyinyi mjue kwamba mshipi huu ni ishara mojawapo ya kukumbusha umuhimu wa kutumikia popote ambapo mama kanisa anataka uende kutumikia. Na kwa sababu hiyo vazi lako ulipende na kuliheshimu. Kuna wengine mnawavika mizigo wasiohusika. Haitokei mara nyingi, lakini hata ikitokea mara moja kwa miaka 10 ni kosa. Kanzu lako ile limebarikiwa. Sasa kanzu lako unampatia Kalimanzira ili alifanyie nini? Hata mimi nimeacha seminari, kanzu langu nimemwachia Kalimanzira. Sasa Kalimanzira alifanyie nini? Haelewi maana yake. Na kwa sababu hiyo tuliheshimu. Mtu anapo bahati mbaya ikitokea ukashindwa, rudisha hiyo kitu. Ni vazi rasmi la kanisa, nikutambulishe hivyo, lakini haliwezi likamtambulisha mwingine hivyo kwa sababu si lake. Tuangalie rangi ya mavazi ulionayo. Rangi ya vazi lako kasoko hii kanzu ni nyeupe. Hii rangi yako nyeupe ni kumbukizi ya ulazima wa kuishi maisha ya usafi wa moyo, na mavazi mengi ya watawa huwa yana rangi hiyo kwa kitambaa kidogo au kikubwa kulingana na jinsi walivyochagua. Kwa hiyo utakuta mashirika mengi anaweza kuwa rangi nyekundu, nyeusi, si aina gani, lakini mahali fulani walio wengi wanaweka kitambaa cheupe kuwakumbusha umuhimu wa kutunza usafi wa moyo. Kwa hiyo tunawainitiate, tunawaingiza pole pole katika kumbukumbu zenu, kiingie na ile wazo likae kwamba nyinyi ni watu wa kutunza usafi wa moyo. Tunawafundisha umuhimu wa useja tangu mwanzo mnapoingia katika ufrateli. Napenda niwashukuru wote mlioitwa na kuitika, kwa sababu waliotangulia wameonyesha mfano, wazazi wenu wamewatia moyo, neema ya Mungu mmeipokea, na wazazi na walezi walio hapo wanapalilia. Muendelee kuwatia moyo kwa kuitikia ndio kwa wito wa Bwana, na kwa njia hiyo Bwana awabariki, ili mtakapokuwa mnavaa kanzu hizi mjivunie vazi lenu, mjue kwamba sasa mmetengwa na ulimwengu, mmewekwa wakfu kwa matumizi ya kanisa, matumizi mazuri, matumizi matakatifu.
Watakaolia kwa sababu hiyo mwache walie. Tumsifu Yesu Kristo.